Mambo ya Raila sisi tumeanza kuikataa. Mimi nilikuja hapa nikaombea Raila kura usiku na mchana, nyinyi mnajua. Hakunipatia hata shilingi moja. Mimi mwenyewe nilikampenia yeye. Na for the first time in history Raila akapata kura Trans Nzoia, si ndio? Sasa ameenda kule Nairobi, ameenda kuongea na rais, ameingia ndani ya serikali. Mimi nakwambia wewe Raila, wewe Raila, wewe hauwezi kudanganya Wakenya miaka yote, ama namna gani? Unapambana na Moi, unakushikana na Moi. Unapambana na Kibaki, unashikana na Kibaki. Unapambana na Uhuru, unashikana na Uhuru. Unapambana na Ruto, unashikana na nani? Yeye alikuwa anasema Ruto ni mwizi, si ndio? Kila mahali alikuwa anasema Ruto ni mwizi. Na Ruto alikuwa anasema yeye ni mganga, si ndio? Sasa mganga na mwizi ati wako pamoja.
Siasa ambalo Mheshimiwa Raila Odinga huwa anafanya ni siasa ambalo haifaidi wafuasi wake. Na baada ya Raila Odinga kufokewa kule jijini Kisii na watu kuondoka katika kwenye kiwanja ya Gusii Stadium, mambo inazidi kumchemukia Mheshimiwa Raila Odinga. Na haya mambo inachemuka kwa sababu wengi la wananchi wameanza kujua haki yao. Nilisema na ninarudia siku ya leo tena ya kwamba Western Region, maeneo ya magharibi ya Kenya, kule jijini Luhyaland, jamii ya Waluhya wamejua haki zao. Na nikarudi nikasema kwamba Raila Odinga ameenjoy benefit ya Waluhya sana na kura zao na nguvu zao, lakini kuanzia leo tarehe 14 kuenda mbele, Raila Odinga anaenda kubaki kama Raila Odinga bila kujipanga na bila kujua kwamba nguvu yake imekatwa. Ingekuwa vyema ya kwamba watu waanze kujua na kujiuliza maswali kama wananchi ya kwamba kwa nini huwa wanarauka kuenda kwenye debe kuchagua na viongozi. Kana kwamba kuna watu ambao wanadhani kabila fulani hawana value, ni valueless. Jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya wamekoma na Mheshimiwa Raila Odinga muda mrefu, wakimdhamini Raila Odinga, wakamwenzi Raila Odinga, lakini uchochole, ukosefu ya miundo msingi bado zimekithiri maeneo ya magharibi ya Kenya. Na haya ndiyo jambo ambalo jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya wanasikiza sana gavana wa Trans Nzoia akisungumuza kwa yale tatizo ambayo linawapata kama jamii. Na kwa sababu muda mrefu Raila Odinga hajawahi sungumuza tatizo ambayo linagusa jamii ya magharibi ya Kenya, ila Raila Odinga huwa anasungumuza ya kwamba nimeibiwa, nimenyang'anywa, tunapambana serikali. Unajua, wakati mjinga anarefuka, mrefu yuko mashakani. Na haya ndiyo jambo haliyemkuta Mheshimiwa Raila Odinga kule Kisii, ya kwamba Wakisii wamerefuka na wakajua haki yao, kwa nini huwa wanarauka asubuhi kupiga kura. Na waliona ni vyema badala walete vurugu, wakaondoka katika kwenye kiwanja bila kuleta vurugu, kwa sababu vurugu haina faida wala haina malipo yoyote. So ndugu zangu wa Kenya wazalendo ambao wananitazama siku ya leo, ninasema Raila Odinga kupata wabunge 26 ambao anamiliki leo kule maeneo ya Western, maeneo ya Luhyaland, itakuwa ngumu Raila Odinga kama kuingia ufalme wa mbinguni ama kama ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Wengi wa jamini, include Raila Odinga, jamini ya kwamba maeneo ya magharibi ya Kenya imeenda. Mwananchi ule mdogo tumejua haki yetu, ya kwamba mara mingi tumetumika kama tools ya Raila Odinga bila kujua ya kwamba ni yapi ambaye anafaa kutuleta kwenye meza. Gavana Trans Nzoia anasungumuza tatizo ya Muluya, na vile vile huyu gavana anafanya matakwa ya Muluya kwa sababu huyu ni mtu anapeana mbegu ya mahindi yenye Raila Odinga hajaipeana kule maeneo ya magharibi. Gavana huyu anapeana mbegu ya mahindi yenye Rais William Ruto hajawahi peana kama rais wa Jamhuri wa Kenya. So leo hii ukiambia Mluya ya kwamba Natembeya ni mbaya, Raila ni nzuri, anashangaa ya kwamba wewe ni kama umechanganyikiwa na maisha yako, kwa sababu ni vitu hawajawahi pokea maisha yao tangu independent 1963. Leo hii watu wa Trans Nzoia wanapewa mbegu na gavana. Kumbuka kule nyuma tulikuwepo na gavana pia, ambapo hakuwa anafanya yale ambayo Natembeya anafanya. So hii ni ishara tosha ya kwamba huyu gavana kama ni tiketi ya kurudi yo gavana hana muliki. So ni ngumu sana watu kama Raila Odinga, William Ruto kuanza kusema kwamba tutapiga huyu tumshinde. Ni ngumu ndugu zangu. Wakati imefika sisi kama mwananchi tuanze kujiuliza, tunataka kiongozi anayetudanganya ama tunataka kiongozi anayetenda kazi ya kufaidi yule mwananchi ule mdogo? Kwa sababu wakati imewadia, Mkenya mwenzangu, tujue ya kwamba ni sisi ndio tunaumia, wala sio viongozi. Viongozi wapo, yupo, wanatembea, wanakula mishahara minono, wanatumia V8, wanatumia Cheska, wanatumia Mercedes, wanatumia Range Rover, wanatumia Harrier. Lakini wewe mwananchi ule mdogo unabaki jinsi ulivyo, unasalia jinsi ulivyo, miaka nenda miaka rudi. Tunaambiwa hadithi ya kufanya maisha yetu ikuwe nzuri, lakini maisha yanabaki pale pale. Mkenya, tuweke kabila kando, tuweke mambo ya vyama kando, tuanze kushughulikia maisha yetu kama Wakenya. Kama tunataka mageuzi na mabadiliko, hakika maisha yetu itanawiri zaidi. But kama bado tuko katika kwenye siasa ya upusi, siasa ya kuangalia dini na chama na ukabila, ninakwambia kwamba tunapoteza udhamini ya maisha yetu na afya yetu kama wananchi. Mimi ni Mkenya, mzaliwa wa Kenya, na ndio maana nimeapa ya kwamba nitapigania wananchi wenzangu kuliko kupigania wanasiasa ambaye hatujali sisi kama wananchi. Ningependa kuwarai jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya, msikubali kwa njia wowote kudanganywa na Raila Odinga tena. Msidanganywe kwa njia yoyote tena na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ninawarai jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya, msikubali kudanganywa tena na Moses Masika Wetangula kwa manufaa ya tumbo yake na familia yake. Ninawarai tena jamii ya maeneo ya magharibi, msikubali kudanganywa tena na Francis Atwoli, mzee anayejali tumbo yake kama mzee wa Kotu. Msikubali kudanganywa tena mara nyingine na Musalia Mudavadi kwa sababu manufaa ya tumbo zao. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki na hii ni 044 TV Kenya. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share. Kumbuka, usidanganywe na mwanasiasa kwa manufaa ya tumbo yake. Musikize Mesia Natembeya anayezungumza kwa tatizo la Mluya. Tafakari ya babu. Tumekuwa na Raila, tumekuwa na Atwoli, tumekuwa na Wetangula, tumekuwa na Ruto, tumekuwa na Mudavadi. Tafakari ya babu.